Mimi sichagui dini, tajiri ala nani. Mimi naangalia rais ambaye atatufaa.
Mwongozo tu mzuri, eh? Asiwe na ubaguzi, eh? Angalie kila nani, angalie maskini, angalie walemavu, angalie hospitali, angalie kila jamii ambayo ina mwangalia, umeona, eh? Alete maendeleo, asilete vurugu, eh?
Ahadi wanazotoa zio za ukweli mara nyingi. Kwa hivyo hata kipindi chengine kinachokuja wanaweza kuchaguliwa, lakini ahadi wanakuwa wanazosema sio za ukweli.
Mimi nahitaji rais awe imara na awe na uwezo wa kufuatilia viongozi wa ngazi za chini na afuatilie sekta ndogo ndogo ambazo wananchi wanazihitaji.
Kwanza napenda kiongozi mtendaji, yale anayeyasema katika sera zake, je, kweli atatekeleza? Kama atasema ataboresha huduma za afya, ni kweli aboreshe. Ataboresha kwa upande wa elimu, ni kweli aboreshe.
Asilimia kubwa wanaochagua rais kutokana na ahadi zao, lakini asilimia kubwa wanakuwa ahadi hawazitekelezi kama ya kawaida.
Tunaotarajia kuwachagua, eh? Wawe wa kweli. Hatusemei kwamba wa chama fulani au chama fulani, vyama vyote. Atakayefanikiwa kupata urais awe mkweli, ahadi anazoahidi azitekeleze. Imekuwa desturi ya waomba kura au viongozi wanapoomba uongozi kwa wananchi, sera zao, ahadi nyingi sana, utekelezaji sasa, akishakalia kiti anasahau.
Napiga kula kwa chama ambacho ninachokipenda. Nampigia kula ambaye namchagua mtu ambaye najua huyu anaweza katika maisha akatuletea maendeleo. Ndio tunayemhitaji na ninayemtaka. Umesikia? Sio kwamba nipige kula kwa ushabiki wa watu kusema kwamba chagua kitu fulani, chagua chama fulani, hapana. Ushabiki sina, ila ushabiki wangu wa kwangu uko moyoni.